Kucheza hizo timu zingine huwezi sema ati ni privilege, ati una feel like ni kama wewe ndo boss. Azi. Ni moment imekupata hapo. Na hiyo moment ikupata hapo lazima pia utumie fiti.
Okay, yeah.
Juu pia usipotumia moment fiti, msee pia hata kama anaigrab na ataitumia vile ulishindwa kuitumia. So na feel like ni moment tu. Hiyo moment iko hapo, wewe jitumie vile inafaa.
Okay.
Usianze tena hiyo moment imekaa tena ukaa baadaye uanze.
Oi, mambo vipi ese, inakuwaje? Kama kawaida ni TikiTaka Show, maskani ambapo tunakuletea story kali kutoka kwa wasanii ambao unawakubali, ambao wanaipaka sahihi, ambao waliipaka jana na ambao wanajituma kesho wakuwe mahali, au sio bwana? Mimi naitwa Mike Mzea, director yangu ni Jemo na Cedric, na hii ni TikiTaka Show. Big up kwako wewe ambao uko locked in siku zote, ambao una make sure uko on. Alafu kama vipi leo kuna zawadi pia tutakuwa tunagawa kata sio for friends zaidi. So usicheze mbali, kuna quiz takuuliza kutokana na hii show. Sawa, alafu msee wa kwanza mwenye atajibu atakuwa anapata one of our merchandises, au sio? Leo nimechill na this guy of mine hapa hivi. Atajiintroduce. Mimi namjua kitambo, some years back. But najua pia wewe na wewe unamjua, na kama humjui, my guy, hebu jiintroduce.
Mimi naitwa Fabian Bathez Adi King, mchezaji Tusker FC midfielder.
Bathez, mbona jina Bathez lilitoka wapi?
Bathez tuseme hata ni kama ilikuwa present.
Okay.
Present kutoka kwa grandma, hata ni grandma.
Oh, ndio alikupewa jina?
Shosh. Shosh alikuwa anapenda ball mbaya.
Okay.
Sasa aliname after huyu goalkeeper wa France huyu.
I knew. Hata nilikuwa nikuuliza kwa sababu nilikuwa nataka kuambia. The last time hiyo jina Bathez nilisikia ni kwa goalkeeper wa France.
Goalkeeper wa France huyu.
Oh, shosho yako alikuwa anatambua ball mbaya.
Alikuwa anatambua ball mbaya.
Okay.
Sasa ndio nikaambiwa, huyu acha nimuite, mimi nampea Bathez.
Aha. Wewe na umezaliwa ma 98 hapo hizo kwa sababu nikiangalia historia ya France 1998 walibeba World Cup na Bathez
Hizo hapo tu hizo nini. Alikuwa anakusema hapo goli.
alikuwa kusema sana niseme. Uko vipi my guy?
Niko fiti?
Mazee, karibu sana.
Shukrani, nashukuru.
Watu wamekuulizia sana, alafu najua mimi nikujua kama bado uko Ocha. So tangu kuja Nairobi kidogo sikupatipati. Nikaa Nairobi kuna mambo mengi. Unajua wakati nilikuwa kujua ulikuwa huko Moshadha huko nilikuwa mambo haikuwa mingi. Kile jiji kuna mambo mingi.
Mambo ni mingi.
Inaeleweka sana mazee, inaeleweka sana. Safari imekuwaje my guy?
Siwezi sema imekuwa rahisi. Lakini ni kujisukuma tu. Haijakuwa rahisi lakini ni kujisukuma tu. Unajua lazima ujisukume ukijua nini unataka.
Yeah, true.
Lazima ujisukume. Na ukijisukuma hapo mbele pia ma God pia akusaidie pia, si unajua vitu zitafunguka tu.
Sure.
Jo.
Mimi nimekujua nikisema ulikuwa Ocha, mimi nimekujua ukiwa Murang'a. Ukiwa Murang'a Seal. Hapo ndio safari yako ya boli ilianzia?
Hapo tuseme ndio safari yangu ya ball ilianzia. Tuseme tu hapo Murang'a Seal ndio tuseme timu imenijenga sana.
Okay.
Hapo ndo nilianzia ball hapo, kisukuma. Kwanza tu chini nikikaa juu pole mdogo pole pole tu.
Wewe mpanda na Murang'a Seal?
Mpanda Murang'a Seal kwanza iende huko chini huko. Tuseme hata tuseme ni kama mimi ndo tulianzisha Murang'a Seal.
Okay. Okay. Aha.
Tukapanda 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 mpaka place imefika.
Oh, nice. Wewe ulijipata pataje Murang'a?
Murang'a madhe ni karao.
Okay.
So alikuwa Ruiru.
Aha.
Sasa tuseme nimegrow ya Ruiru kidogo kidogo ndo madhe akapigwa transfer. Akapigwa transfer Murang'a. So ilipata bado kama niko shule. Sasa naenda chuo, natoka, narudi. Sasa akiwa Ruiru tulikuwa tuseme primary huko. Ndo akapigwa transfer Murang'a.
Okay.
Sasa kufika Murang'a hapo ndo akasettle kidogo nini. Sasa nikitoka shule sasa lazima nikamtu Murang'a. Murang'a ikakuwa ni kama the hood sasa.
Oh yeah.
Sasa ndo nikatulia nini kidogo Murang'a Seal nini ikaanza kuinventiwa, lakini bado niko shule.
Okay.
Napiga shule nikirudi mtaa na train na Murang'a Seal nini. But si mtaa tu ni hapo tu.
Mkongo karibu nao?
Hapo karibu ni home tu, tuseme ni walking distance. Natoka chuo nakaa nacheza na train na Murang'a Seal narudi chuo.
Okay.
Sasa vile nilimaliza ndo nikakaa kabisa sasa, nikatulia Murang'a sasa ndo nikaamua why not? Acha nisaidie. Nilikuwa nishapiga piga muko za ocha tu huko tu, ati ocha I mean huko shule huko.
Aha.
Nikakaa nikasettle sasa Murang'a kabisa.
Ndo nikaanza tena Murang'a Seal chini tukikam sasa.
Okay. High school ulikuwa wapi?
Kapenguria.
Oh, ulikuwa Kapenguria huko. Kapenguria pia kulikuwa na team deadly kitambo.
Mbaya mbaya, ilikuwa ajabu.
Yeah, ulikuwa fit. Oh, so hapo. So wewe Murang'a Seal inaanza uko hapo.
Nikianza niko hapo.
Okay, I get it. Kuna time fulani kwa kuulizia, kuna time Black Star ilikuwa na reinforce kikosi na saa ile kuulizia ulizia ni aje huyu msee, anaweza patikana, anaweza toka hii timu. Huyu ni mtoto wa tajiri, huyu ni mtoto wa boss, hawezi toka hapa. Unaona?
Ah, kweli iko ati siwezi toka, but sasa ni ile unajua umebuild trust na wasee wako around wewe. Sasa alafu pia nini yako pia ni impact.
Oh yeah, presence.
Alafu unajua pia tulikuwa na vision. Ilikuwa vision ya kufika ya kucheza Premier na Murang'a Seal.
Okay.
Sasa ilikuwa yes, watu wanasema siwezi toka, but sasa unajua approaches ilikuwa, but sasa mdosi najua pia tulikuwa na vision si wenyewe pia. Na mimi na feel bado nilikuwa nataka ku give Murang'a Seal at least to make it tufike place tunataka. Hiyo Seal sasa hapo.
Okay.
Si ati siwezi toka. But sasa mimi mwenyewe pia nilikuwa na vision na mission yangu pia mimi mwenyewe.
Oh yeah. Hii timu Murang'a Seal ilianzaje nikikuuliza? Ilikuwa ni unajua timu yao unasikia ni wasee walikuwa base, ilikuja ikawa kuwaje?
Murang'a Seal ilikuwa tuseme ilikuwa ubuda uboss, ubuda ni msee alikuwa anapenda ball, alikuwa na passion ya ball mbaya. So kulikuwa na team fulani hapo before Murang'a Seal. Kuna team fulani ilikuwa inaitwa jina za ocha ocha huko, ilikuwa inaitwa Githundi, kitu kama Githundi. Kasco. So tulikuwa tunacheza matona za Murang'a tu hizi.
Oh, ehe.
Matona za Murang'a nini mna play nini.
Okay.
Sasa buda alikuwa anapenda ball mbaya. Sasa alikuwa anakaa anacheki, ana zoom, anaangalia angalia nini. Alafu sasa ni yule msemo anasema like anaweka tona yake.
Oh, alikuwa anakanga tuona.
Anaweka tona yake, tuseme kulikuwa kitambo ilikuwa inaitwa The Titus.
Aha.
Anaweka tona nini mnacheza na award nini. Sasa kulikuwa na boy fulani alikuwa goli wetu. Alikuwa na goalkeeper wetu alikuwa anaitwa Asumbi. Alienda kama approach. Akamwambia ni aje boss, si utu sponsor. Ile tu yani alienda nini kubahatisha tu. Ni aje unaweza tu sponsor jo at least tucheze, ilikuwa Div 2 kitambo. Akasema akamwambia aje tunaweza tu sponsor tuanze ligi tucheze ligi. Sasa ni msee ako na passion akasema ni sawa nitachip in nione vile itakuwa. Sasa with the time akakaa akauliza mbona asitengeneze team? Mbona asitengeneze team, yani akitengeneza team yake yani ndio icheze ligi. Ni msee alikuwa na passion ya ball mbaya, ana feel like anaweza fika place na ball.
Oh yeah.
Unaget?
Aha.
Sasa ndo akasema mbona asitengeneze team. Sasa after hizo matona nini zisha happen nini, akaeka tona yake sasa The Titus. The Titus hapo Kiharo, hapo kuna base inaitwa Kiharo. Akaeka tona hapo nini nini, hata mimi ndo nilicheza hiyo tona pia.
Oh, pia ulikuwa kwa tuona.
Nilikuwa hapo bado kwa hiyo tona.
Ehe.
Tukacheza nini, akawa wase hata luckily nilikuwa sijui nilibebanga sijui best player ama sijui nini. Huko hivyo hizo maeri. Sasa ndio tukakaa hizo sasa tuseme kitu maaward hizo celebration nini hizo. Hapo hivyo sasa ndio kulikuwa na nani anaitwa aletanga huyu jamaa pia. Huyu alikuwa Harambee huyu. Huyu TM, sijui anaitwa nani, nasahau jina yake.
Musotino? Aha.
Alikuwa coach pia.
Wapi huyo?
Sahau jina yake huyu.
Aha.
Kumbuki jina yake.
Aha.
Yes, nitakumbuka. Huyu jamaa pia ndio akakaa akaanza kuselect wase.
Okay.
Sasa alikamcoach utaona sasa ana select. Akaselect sasa akasema akatengeneza team.
Oh, kwa hiyo tuona ndio aliselect wase wa kuchezea.
Hapo kwa hiyo utaona ndo alisema ndo aliselect sasa watu wa kucheza hiyo timu yake, sasa timu anatengeneza.
Okay. Okay.
Ndo akatengeneza timu hapo sasa, akatengeneza akaselect wase, akatengeneza timu sasa, timu ikaingia The Titus kwanza.
Aha. Okay.
Akaregister league.
Ehe.
Sasa hapo ndo timu ikaanza polepole mdogo nini nini mpaka place imefika sasa.
Aha. So ili jina Murang'a Seal ilibadilishiwa when?
Unaona si ilibadilishwa NSL.
Okay.
Ilibadilishwa Div 1 I guess. Div 2 tu tulicheza nayo season moja hiyo team, hiyo jina hiyo team.
Aha.
Alafu sasa ndio season next akabadilisha kwa MC. Sasa hapo ndio MC ikachukulia hapo.
Okay. How has it been kukuwa part of a project mpaka ikakuja ikafika ikasimama?
Ilikuwa feeling poa sana. Juu unajua wenyewe uko na achievement zako like una feel ni kama zimekuwa. As in vision yako na mission yako kufika Premier na hii team, unaona yenyewe Ni deadly ajabu. Ni feeling moja fiti sana. Juu tuseme hapo nyuma ilikuwa struggle, ilikuwa rahisi. Ilikuwa struggle mbaya. Sasa hata nikiona yenyewe, hata mimi mwenyewe, hata kama siko Murang'a Seal, lakini naona yenyewe timu iko premium. Na feel manze niko proud sana. Juu mpaka leo hata saa hii tukiuliza msee tunataka sijui tusign, hebu recommend Bathez. Ako recommend hiyo team.
Ah. Oh, mpaka sasa hivi bado wewe ndio una nini?
Saa hii as in unacheki wachezaji saa hii, msee labda anataka kwenda Murang'a Seal.
Aha. Aha.
Unaweza pata mchezaji hata ni text ama nidungie. Bro, ni aje? Hebu ni recommend.
Okay. Oh.
Yaani ili build trust ile design watu wananitambua. Umeona? Ile trust, yani msee anaona yenyewe Bathez ako like tuseme alikuwa kama big hiyo team. Na si ati big hiyo design, but alikuwa tu, yani tulikuwa tumebuild trust moja deadly sana.
Yeah. Yeah. Na maji ulikuwa mtoi bado, so mzae alikuwa anakutambua mbaya.
Mbaya sasa nikigrow hivyo nini nini, alafu mimi nimelelewa kwa discipline forces.
Yeah.
So discipline forces.
Oh, mzae pia ni oh.
So huwezi pata ati sijui nimeingia wapi nini. Ndio maana unacheki sasa labda alikuwa build trust ndio hiyo kitu.
Tukiwa tu hapa Murang'a Seal. Kuna dem team doctor wa Murang'a Seal. Are you related?
Yeah. Kwa sasa ndo blood sister.
Oh, so Murang'a Seal ni yenyu bro. Murang'a Seal ni yenyu. Ndio.
Wapi?
Brother yako mdogo pia ako hapo? Eh?
Wapi? Wazi. Wapi?
Eh?
Wazi. Hiyo timu si ati ni yetu.
Ah, we basi kama si ya kutambua hivyo. Nani mwingine basi ako hapo?
Hakuna.
Unajua niliona udem huyo doc wakati tukijanga mkiwa NSL. Na nilikuwa naona resemblance.
Kweli?
Wewe naye nani mkubwa?
Yeye ndo mbigi.
Si yako mbigi.
Mimi ndo namfuata.
Pia amekuwa hapo.
So, yeye amekuwa huko sasa hata for long yeye ndo ako among the members wamekaa sana hiyo team.
Yeah, sure. So yeye amefanya nursing ama amedu nini?
Amesomea nursing.
Uh-huh.
Ako pia akupatia welfare pia hiyo team.
Okay. So pia yeye amemaliza mambo yake, pia anafanya kazi huko.
Anafanya kazi huko sasa.
Okay. Wewe mko ngapi kwenu?
Tuko nne?
Wewe ndio last born?
Z.
Uh-huh.
Mi ndo third born.
Last born ni dem ama boy?
Last born ni boy.
Anacheza ball? Ah, Murang'a Seal. Murang'a Seal hapo basi. Lazima acheze timu yako. How was it like wewe kutoka Murang'a Seal?
Ilikuwa noma. Murang'a Seal ilikuwa noma, iko rahisi. Kutoka huko iko rahisi. Murang'a Seal nilikuwa nacheza hata tukicheza NSL. Nilikuwa na maofa bado za Premier.
Ah.
But sasa mingi hata si moja.
Ah.
But sasa ilikuwa ile design ya kuna unacheki sasa ile watu wamebuild ya Fabian toka Seal.
Uh-huh. Uh-huh.
Kutoa Fabi Seal ni noma. Sasa ilikuwa hivyo. Sasa sio akirecommend ni aje wewe midfielder wa Murang'a Seal Bathez itakuwa issue. So wanalenga.
Lakini hiyo noma ilikuwa wasanii wana create ama ilikuwa ukweli noma ni noma kweli?
Ni wasema na create. Juu mimi nilikam kama sasa Tusker vile sasa ni Tusker.
Aha.
Nilikam wali approach na ikakuwa too smooth. Hakuna vile ilikuwa sijui ati. Ni ile tu watu walikuwa na create.
Ah, usitupange ati sasa CEO anasema ati unataka Fabian mchukue, usitupange Fabian.
As in
Usitupange Fabian.
ilikuwa kutoka yes ilikuwa noma. Haikuwa rahisi. Juu kwanza once dosi ile wanataka pia nipige nao premium.
Basi ulipiga nao Premier ama ulitoka before apande?
Sikupiga nao Premier. Hiyo season tulipanda tu hiyo na mimi nikatoka.
Oh, walipanda na wewe ukatoka. Okay.
Sasa alikuwa anataka nipige nao Premier. Unaona, na but sasa pia mimi nilikuwa na feel like it's high time pia nipige nipate challenge nyingine pia.
Okay.
Lakini kutoka ilikuwa rahisi.
Unataka kusema sasa hoja kupersuade urudi?
Kuna password ni password, lakini sasa si unajua pia mimi niko na aim zangu.
Oh yeah.
Niko na mission zangu pia mimi mwenyewe na vision zangu mimi mwenyewe pia.
Okay.
Lakini pale ile timu iko hard.
Hiyo ndio timu yako.
Ile timu yangu, ile timu imenilea, imenitoa wapi?
Kutoka na timu mtoke nao Div 2, Div NSL.
Div 2 mpaka Div 1 NSL.
NSL kwa wamepiga season 2, right?
Mbili. Tatu, tatu.
Tatu. Alafu mkuje umeka.
Mbili tatu. Cha, alafu tuingie nini? Tuingie Premier, si rahisi.
Yeah. Life ya Nairobi iko aje?
Alafu siwezi sema ni ngumu.
Unajua huko kwenu kuna tu maziwa imekamuliwa hapo, sukuma fresh ni nini. Sasa uko Nairobi sasa kidogo. Tuna vitu zinatoka huko, sasa huko huko.
Life Nairobi si ati ni ngumu. Ni ngumu pia juu sasa unajua pia huku si kwa mzazi wa mtu. Huku lazima ujisukume.
Shamba la mawe.
Shamba la mawe lazima ujisukume tu.
Lakini naweza sema nimecope. By now tuseme nimecope sahi. Sahi niko sawa.
Nasikia Tusker pia kidogo haikuwa rahisi ndio ingie kwa hiyo kikosi.
Sasa nakwambia tizi nilikuwa niko bench. Una watch tizi watu wakiwacheza. Wewe unapiga rondo nini siji nini ile 11 side fulani kwanza una watch na wewe ndo una watch.
Wewe uangalie tu.
Unaangalia juu anaona kubali. Kuna ile designer ukikaa chini unakubali.
Wewe sasa pia uko hakuna.
Boss, kulikuwa na mamasta. Unakaa hivi unaangalia yenyewe yule ni senior.
Ule naipaka.
Yule anaipaka, yule ako sawa.
Wacha tu ningoje mshahara wangu.
Acha tu ningoje. Acha ningoje time yangu. Hata si mshahara wangu. Acha ningoje time. Acha ningoje tu time yangu. Acha ningoje tu time yangu itafika. Lakini nilikuwa na ile belief fulani.
So unasema Ruaraka pale umekaa nje huko kwa terrace sana.
Nimewatch watch hapo. Kuna billboard fulani hapo inaweza kwambia nimekaa kaa hapo. Nimekaa. Lakini sasa ni ile nilikuwa na believe ile hata mimi nikipata huyu mwenye anaicheza pia, yeye pia utaniwatch watch.
Na uachilie. Yeah.
Hiyo ndio kitu nilikuwa najitambua na. Alafu najua season ya ndio nimesign. Yes, nilikuwa na ile believe nitasign na nitaenda ni play. Basi kuna ile ukifika wewe mwenyewe unaona yenyewe sawa, na hata kama umeniweka hapo na sawa na deserve kwa hiyo time. But pia mimi time nitaingia pia. Au pia wataiwatch vile mimi nilikuwa naiwatch. Hivyo ndio nilikuwa najiambia tu.
Yeah. Haikuwahi kufanya mpaka unatamani kurudi Moshadha?
Ai, imenihit mara mingi. Ai, sidanganya, imenihit mbaya. Sijui nirudi home ama nini.
Kwa sababu huko naimbwa, huko mimi niko Ndakas.
Huko ndo home bana. Nikini tuseme Tusker anacheza saa tu, Murang'a anacheza sana. Sija play. Sasa unajua hata uko devastated, umekatika. Ah, acha niende home.
Unaenda coach game ya Murang'a
Ah, naenda coach game Murang'a Seal natulia. Unakaa hivi kidogo mafans, Bathez, Bathez, mwenyewe una feel yenyewe.
Mazee.
Na huko na duni nilipiga move mbaya ama nini?
Nilifanya wrong move ama.
Si ndio tu home nicheze ball. Ndio tu mtaa nicheze ball. But at the same time unaona hapana. Acha nijisukume tu itajipa. Itakuwa. But hiyo ni mind ya kurudi mtaa. Yes, imenihit, hiyo nayo siwezi danganya. Imenihit mara most sana.
Aha.
But najiona hapana, ni challenge nyingine pia. Siwezi kubali pia nitoke huku tena nirudi hivi. Nitakuwa nimefanya hesabu yenyewe. Naona haiwezi make.
Oh yeah, utoke out na urudi.
Toke tena nirudi na kuna bado nimemeka haiwezi.
But do you think ma player, kuna ule player mwenye ataona kitu kayo na aseme ah, kwa kuna wale ma player wanasema player ni kucheza. Na wao wanasema season yako ya kwanza yote Tusker umechoma mahindi.
Imekuwa flashy flashy. Mchezaji ni kucheza, hiyo nayo siwezi kudanganya. Mchezaji ni kucheza. Tizi na unajua tizi utajisukuma ndio ingie kwa 11. Ama hiyo squad, traveling squad. Basi sasa imagine umejisukuma alafu umekosa kunini. Utakuwa devastated.
Yeah, true.
Na utakatika ile design ya
Uone hujui ball.
ni kama ujiball, ni kama huko cha kutambui nini.
Aha.
So unaona utatulia, like utakatika, yes, utaboeka mbaya. But at the same time I feel sahi kama mimi na feel sahi, mimi na feel ball iko na moments.
Yeah.
As long as like unajipush, iko na moments yake na time yake. Time yake ikifika na time yake ikifika, wewe pia igrab, usiachilie pia. Mimi na feel hivyo juu naweza sema hiyo season ya kwanza ilikuwa flash yenyewe. Yeah, ilikuwa flash, na tuseme unaingia kikosi, unatoka, unachezesha game moja mbili tena unatoka. Lakini pia mimi nilikuwa najipa ile courage ya itafika.
Yeah.
Itafika. Sitaki nianze kupiga hesabu ya kurudi mtaa. Juu kusema nikirudi Murang'a Seal naweza rudi. Unaona, but at the same time unapiga hesabu ya sawa, yes uko ni home, ni team iko hard nini, but at the same time pia uko na vision zako, pia uko na hesabu zako pia unapiga. Hiyo ndio kitu imenipush, imenikeep ikinipush mbaya.
So far now,
So far, I so far na enjoy ball.
una enjoy huko.
Sasa na enjoy ball mbaya. Mbaya.
Sasa una wasiwasi ati game ni saa tu. Unajua before ulikuwa game ni weekend, wewe kazi yako umeanza kufast.
Piga hesabu.
God naomba jo mazee, naomba jo mazee niko kwa 18 jo. God naomba jo niko kwa 18.
Hiyo time ilikuwa noma, yeah. Siwezi danganya. Ilikuwa noma. Sasa hii ni ile unajitambua. Wewe mwenyewe unajitambua unaona sawa. Yeah. Itakuwa na itakuwa. Siwezi sema ati niko comfortable najua ati sijui ati nitakuwa kiko azi. Alafu unajua sasa tuko na coach Mlami. Na Mlami si mtu wa kupiga kona. Utatrain vizuri tizi atakuweka. Utatrain vizuri atakutoa. Na atakwambia tu nimekutoa juu ya train fiti. Si msee anaweza ati piga piga kona nini.
Niambie wewe kama player na kwa kupenda hii ball, do you think football is a honest sport?
Football ni honest. Sorry. Kenya yetu pia. Ni honest lakini pia ina mambo mingi. Sema tu ina mambo mingi. Hii ball kama una heart, utaiacha mapema. Utaiacha mapema inayo si uongo.
Kwa sababu wewe unaacha kwa nini? Kwa sababu wewe ni mtrue na sisi hatukuoni, ama kwa sababu wewe ni mkali na sisi tunakufungia macho, ama kwa sababu wewe si mkali lakini wewe ndio tunakubeba?
Sasa unajua unaweza kuwa mdeadly na kuna ule msee mwenyewe unaona yenyewe si yenyewe unaona tu yenyewe huyu yenyewe haniwezi. Basi unaona pia tuseme coach ameweka miwani ya mbao ama sijui ama yani hii ball yetu ni noma hii ball. Yenyewe ndio nakwambia hii ball kama una heart yenyewe huwezi cheza. Ni noma hii ball yetu, lazima ukuwe tu na heart moja ajabu. Lazima uwe na heart moja tu ajabu.
But hiyo heart ni important kwako.
Kwangu? Ai, mbaya.
Lazima ukuwe mtafu.
Ai, lazima ball hii Kenya football lazima tukue mtafu. Huwezi kuwa mwizi. Ai, ukiwa hizi manzee utakatika tu. Unaweza kuwa yani ni noma. Lazima tukue tu mtafu design nyingine noma.
Uko na scenario yenye wewe kitu shai kufanyikia?
Ni mbaya noma. Noma.
Share basi.
Ai.
Nini shai kufanyikia ukaona?
Noma tu, noma. Ball. Kwa season fulani hapo nyuma tu Tusker. Yaani ilikuwa noma. Una train fiti. Unajua uko fiti. Kikosi kitolewa au kwa kikosi. Na si ati yani ni noma tu.
We.
Ni noma.
Nakuelewa, nimekuelewa, nimekuelewa.
Yaani tu ni noma. Lazima uko tu mtafu. Eyeball lazima uko mtafu. Ukiwa mwizi manze unaweza achana na. Unaweza jiambia yenyewe acha nitafute shughuli nyingine. Juu wewe mwenyewe una feel na give it all but at the same time unaona ni kama hiyo nini yako hairewardiwi.
Yeah.
So unaona acha niachane nayo.
Efforts yako.
But sasa ukiona hiyo heart tough, hiyo kuna heart tough na mentality yako iko tu true. Unajipe, yani mimi niko na word fulani ananiambianga time yako itakaa.
Okay. Yeah.
Hata kuendeaje time yako lazima itafika.
Okay.
Hiyo ndio kitu imenikeep ikinipush.
Boy, Matano ndo alikusign.
Hata ndo nilisema.
Inafeelaje unapata coach amekusign cause yeye ndiye ameona your capabilities, then anatoka? Does it worry up you kama player? Ni kitu inafaa kukusumbua?
Si ni kitu fake kusumbua. Juu at the same time si place ulitoka pia ulikuwa na coach different. Na huyu mwenye alikusign hapa amekusign juu quality zako za ball ziko best. Na feel like kama mchezaji hufai kuwa ati unategemea tuseme coach ndo atakufanyisha shughuli fulani. Mimi na feel like akikusign wewe mwenyewe ni kuja ujisukume. At the same time kama mimi Matano alinisign Tusker. Na season ya kwanza nilikuwa na siko na play sana kwa nini? Juu na feel like kusign wewe mwenyewe pia lazima ujisukume. Amekusign ukamsaidia team, si ukamsaidia Matano. Ni ukamsaidia team. Na hivyo sasa ndio mimi na feel like hivyo ndio hiyo ndio kitu inaweza kudrive.
Yeah.
Juu akitoka alafu si inamaanisha pia unafaa utoke.
Yeah.
Inafaa wewe mwenyewe pia unajisukuma. Ni wewe mwenyewe kujitambua tu, mimi na feel hivyo.
Okay. Cause nimekuja kuona scenarios nyingi, unapata kocha anaenda, si Kenya tu, hata majuu, unapata kocha anatoka kwa team, unasikia maplayer fulani wanaanza kuwa na wasiwasi, maplayer unapata wanajipata wako out of place.
Sidhani, si feel kama inafaa kuwa ati ni naoma kocha akitoka. Yes, iko na impact, iko na impact. Je, ndo alikusign nini? Coach mwingine anaweza kama pia aone yenyewe ufit kwa system yake.
Oh yeah, ufit.
Pia ni noma, si ati ni rahisi.
Okay.
But at the same time pia lazima uadjust. Juu alikuwa anacheza hivi, huku coach mwingine amekaa anacheza hivi, sitabidi umeadjust na system yake. Juu kama huja adjust itabidi pia yenyewe pia umeondokea tu. Hiyo ni ujanja. But sasa akitoka huko coach mwingine akaa, itabidi umeadjust na system ya huko coach na umeendelea umechukulia hapo tu.
Okay. So wewe wakati Matano anatoka, wewe hujakusumbua?
Haijanisumbua. Haijanisumbua. Si ni kung'ang'ana tu. Lazima ujisukume.
Is there a difference being coach na Kenyan coach na kukochiwa na coach Mlami? Kuna difference?
Iko. Iko, tuseme iko.
Kivipi? 'Cause nimekuwa na scenario, napata scenario players wengi wanasema Ni poa kwa kukochiwa na coach wa nje, tukitoa mambo ni honest, hata kubagua na story na venye sets zake za training. Is it true Coach Mlami zoezi zake ziko more enjoyable than kukochiwa na nini? Si tuna makochi wetu wa Kenya tunawacoach kama mapunda, tunawapeleka mbio sana.
Naweza kwambia Coach Mlami, coach foreigner, naweza sema vile watu wanasema nyewe ni honest. Ndio maana nakwambia hata saa hii kwa hizi si unaweza kaa usipo train fit atakuacha. Atakudrop. Na kama kwambia mimi nimekudrop join na nini.
Okay.
Yeah, like ni honest. Si mse mwenye ataenda sijui asikize nini nini nini. Unaget?
Okay.
Ni mse honest hata kama nakwambia ni aje, hivi kuja kwa true. Vile mimi nimefikiria nimekaa nao Coach Mlami sasa for a while. Hata kama kwambia ni aje huja train fit, umetrain poa, una deserve kucheza, ni merit.
Oh.
Yeah, juu ati sijui jina, sijui mimi na feel maforena juu ati sijui ni nani.
Aha.
Yeye atakuchezesha na merit ya tizi.
Okay. Season yako imekuwaje hii season?
So far season sikuanza fiti. Sikuanza poa. But sasa naweza sema season imekuwa ajabu. Second leg tuseme nimechukulia hapo. Imekuwa ajabu mbaya.
Mbona nini ilifanya first season, first leg ikawa mbaya?
First leg ilikuwa nimesumbuliwa na injury kiasi.
Aha.
Nilikuwa na injury kiasi nini, but ilikaa nikakua, nikapona, ka adjust kuanzia hapo. Nikachukulia hapo tu mali kitu. Season tuseme hii season nimesema imekuwa poa. Mimi naweza sema imekuwa fiti. Imekuwa poa kwangu.
Nyinyi ni machampion.
Sisi ni machampion.
Nyinyi machampion wanne.
Juu champion wa Mozart hiyo.
Na mnaenda
And the Confederation, yeah.
Confederation. Is this something that scares you?
It doesn't scare me. Ni kitu mimi nimekuwa nikidream of kuchezea Confederation ama cup.
Okay.
Ni kitu nimekuwa nikitamani. Si ni kitu yani nimefeel like nikiwa mdogo nikigrow, nimechekiwa sasa kucheza makafu nini nini. Sasa ni dream yenyewe mwenyewe ulikuwa umejiwekea. Ni one of the dreams ulikuwa umejiwekea kucheza cup. Na imefanyika. Ndio hii sasa inaenda kuipiga. Nashukuru God pia kwa hiyo.
Yeah. Yeah, okay. Fabian, wewe ni among maplayer wenye wako lucky. Utatuambia kama ni wrong kwa sababu unapata you are at a team where maslahi yako iko. Wewe kuna kitu yote tangu ingie Tusker ushaipata reason ya kukosa kujituma?
Na hazi.
Wewe kwa bank time yake nda.
Siwezi sema ati kuna reason inafanya ati nikose kujisukuma.
Okay. Do you feel you are a professional, unatreatiwa professionally?
Vibaya ajabu. Ni timu ya kutreat fiti sana.
How does it feel for you as a player uko kwa timu ambao maslahi iko poa na amecheza against team yenye maslahi iko fiti?
Mimi mwenyewe
Wewe
on my side na feel ni fiti juu lazima ujisukume.
Ehe.
Juu usipojisukuma pia unaangalia lazima like usipojituma at the end of the season contract yako ndio itaongea.
Ehe.
Na kama wenyewe hujajisukuma itabidi pia umuondoke. Kucheza hizo timu zingine huwezi sema ati ni privilege ati una feel like ni kama wewe ndio boss. Azi ni moment imekupata hapo. Na hiyo moment ikupata hapo lazima pia utumie fiti.
Okay, yeah.
Juu pia usipotumia moment fiti, msee pia hata kama anaigrab na ataitumia vile ulishindwa kuitumia. So na feel like ni moment tu.
Yeah.
Hiyo moment iko hapo wewe jitumie vile inafaa.
Okay.
Usianze tena hiyo moment imekaa tena ukaa baadaye uanze. Unajua si wachezaji sisi tunakuwa na shida moja, tunakuwa na zile uko sahi niko place niko fiti but najisahau. Alafu baadaye nitaanza regrets. I wish ningefanya hivi na hivi na hivi. Baadaye nakam kukuhit tena watu wanasema si yule yule Fab alikuwa Tusker alikuwa nini.
Okay. Ehe, okay.
Hiyo ndio shida ya wachezaji sisi. So hiyo moment na mimi na feel like ukiona hiyo moment itumia fiti.
Okay.
Like una deserve, si ati pia ni bahati pia. Wewe mwenyewe una deserve kuona hiyo moment. Sana feel like ukiona hiyo moment itumie tu poa.
Kuna wase wanasema maisha imepanda, so unapata hizi do hata ukicheza timu kubwa kama Tusker si do unaweza invest. Is it true?
Mimi na feel like ni vile mchezaji amejipanga. Na feel like ni vile wewe mwenyewe unajipanga na vile wewe mwenyewe unajipanga. Yes, ni do mimi na feel ni vile wewe unataka. Ni venye Juu hata msemo, hata tuseme unalipiwa do ya udu, lakini ukijipanga fiti si unaweza sustain tu vile unadai. Yeah, juu tuseme for instance, lazima mimi mwenyewe pia uko na savings unapiga. Juu unajua wenyewe huwezi foretell nini ita happen hapa mbele. Yeah, I feel like ni wewe mwenyewe vile unajipanga tu. Ni vile unajipanga na vile unajiweka ndio itadetermine kitu yoyote. Wewe jua hakuna rahisi. Lazima upambane jo. Hakuna rahisi. Subscribe.
I love that. Do you think ni poa sisi kama wachezaji kukuwa na financial literacy, kujua how to manage our finances?
Ni poa sana. Sana sana sana. Ni poa sana juu utajipata sitaki unajua sahii hii football yetu ya Kenya unaambiwanga ni short term. Na ni ukweli ni short term. Ikifika tuseme 30 kuna watu wataanza, kuna watu wanakaa na ni deadly. Sa hiyo story ya nini financial hiyo mi na feel like ni poa wachezaji kwanza ku nini hiyo through, kuenda hiyo through hiyo nini. Juu unapata unaambiwanga nani alikuwa anachezea nini fulani. Lakini ukiangalia state ya yako sasa hii ni noma.
Yeah.
Sasa mwenyewe unakaa hivi una feel like enyewe hii ball pia usipojichunga hutaki ufike place point yule jamaa amefika. Okay.
Yeah.
Sasa mwenyewe una feel like lazima nijisukume na pia lazima pia niweke do yangu vile inafaa. Juu sio wachezaji, si hatuwezi danganya tunapenda sherehe nini, mchezaji anataka kupiga look nini.
Totos.
Mtoto lazima pia awekwe fiti. Lazima umuonyeshe yenyewe ni mimi ni mchezaji bana. Mimi niko Tusker.
Yeah.
But at the same time sasa unaweza pata tunajisahau.
Yeah.
Unapata kuna demu do ulikuwa unafaa usave mahali hujasave. Mama wacha acha nipige sherehe. Juu ukijua, so for instance mimi naweza sema acha nipige sherehe next month ndio itaingia.
Yeah.
Na time inasonga pia.
Yeah, ama allowance ya hii game wasema, ah, wacha nitumie hii next game tutapambana tushinde.
Nitumie tapambana tushinde.
Ehe.
Juu uko sure si nikishinda allowance niingie. Hivyo sasa unapata mimi tunajisahau. Piga sherehe nini nini nini. At the end of the day time inasonga pia. Ukifika hapo mwisho contract yako tuseme inaisha, wewe mwenyewe ukiangalia hauna savings. Hauna nini. Hapo sasa tena tunaanza regrets. I wish ninge. But ungepata mseme maybe anakuonyesha ni aje, ni hivi na hivi na hivi. Nacheki inge make sense. Na ingekuwa earlier better kuliko sasa baadaye waze regrets baadaye time hauna shit hauna nini. Tena iko tena usi yule Fabian alikuwa Tusker. Alafu unajua kwa norm ni ile ukiwa Tusker wewe ni mchezaji hufai kustruggle. Unaget? Basi sasa hebu imagine Tusker umekatwa Tusker, umeenda mtaa, nimerudi Murang'a sasa mimi. Nimeanza tena kuhustle nipe chwani nini. Unacheki? Itakuwa ni kama na si ulikuwa Tusker, kwani ulikuwa unadu? Wewe mwenyewe regrets zinaanza kupiga, una depression na kiki. Inakuwa tena ni noma, life tena inakuwa blunder. Na ulikuwa tena hiyo moment ya kufanya nini? Ya kubuild hiyo career yako ama kubuild life yako hapo mbele ujue ni aje.
Wewe ni Kenya kwa sababu ama Kenya kimakosa?
Mimi ni Kenya kimakosa bana.
Hata hujafikiria.
Iko Kenya kimakosa bana.
Why do you say so?
Mimi ni Kenya kimakosa bana. Mimi ni mpira wa wazungu bana.
Hivyo wewe sasa hivi ungekuwa uko na kina Yamal.
Mbaya. Mimi niliona wachukua huko. Jo.
Nini nakubona boli yetu?
Sasa hii sijui niseme huko coach alikam. Hata si hata nisitumie coach. Niseme tu kitu naweza sema hata nisitaje msee ati niseme ni nini, nipige tena mawe, nirushe mawe tena huko.
Ah, sitaki urushiwe, hata mimi sitaki urushiwe mawe.
Nirushe mawe tena huko tena ni noma. Design ya sisi tunaweza penda, si tuseme unapenda kucheza ball. Wewe ni ball player, unapenda kucheza ball. But sasa unaweza pata kuna kocha anakudiscourage kufanya hivyo. Unaget? Wewe ni mchezaji wa kucheza, unaipaka, unaitaka, unaipaka, unaipaka. Basi unaweza pata kuna mtu anakuambia, zi, mimi nataka kupiga hii ball kupata weka pale kwa space, kupata weka.
Sasa ukipata hapo upige huko. Sitaki udribble.
Sitaki udribble, sitaki uchenge, sitaki nini. Unaget? Hiyo ndio tena wewe mchezaji na kama nakumanda. Wewe umeweza kufanya hii lakini unakuja unaambiwa usifanye na hii. Expression wewe mwenyewe uji express ni noma.
Yeah.
So inabidi. Na baki sasa wewe mwenyewe confidence yako na inashuka.
Unashuka. Unaicheza juu ya do, si juu ya passion.
Unaicheza juu ya do sasa juu ya passion.
Unaicheza ndio life yake iko fit. Na hisi unacheza ati juu wenyewe anataka hii kitu. Confidence imeshuka, umepoteza kila kitu. Yaani wewe huko tu. Mimi kuna time watu walikuwa wamenisahau, siwezi sema, siwezi danganya. Kuna watu walikuwa wanauliza, "Fabi, Fabi uko Tusker?" Fabi uko Tusker kweli? Lakini sasa mwenyewe unajua wenyewe hata unaweza sema siko. Juu wenyewe wewe yaani wewe mwenyewe una feel hata hiyo timu yenyewe huko au give.
Yeah.
Uisaidie yani.
Oh, yani. So msi hata ukiwa uko kwa game na hakuna mtu alikunotice.
Hakuna. Wewe unauliza tu, ile game hapo, ile game against mkicheza na Mara ulikuwa? Na yenyewe ulikuwa na warm hata.
Nilipiga 90.
Nilipiga 90 na ulikuwa? Wacha tuende tuangalie highlights. Ndio tukonfirm kama ulikuwa. Juu yenyewe hakukumbuki hata.
Wamejua wewe ni wa hapa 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 hapa.
Ni hapa hapa hapa. Sasa wewe mwenyewe hukumbuki. Wewe mwenyewe unajua sasa hebu imagine mfano amekaa kuuliza, na hiyo game ya AFC ulikuwa? Na yenyewe ulikuwa. Ukiachana na AFC nadhani unataka kufikiria nini? Itaanza kusumbua yenyewe.
Kwani sikuonekana?
Kwani sikuonekana nini?
Ndio pale umekuwa 90.
Na umekuwa 90 umecheza tu 90, wewe mwenyewe una feel umecheza 90. Na ni blunder.
Aha.
Sasa I feel like confidence yako ishapoteza kama mchezaji ni hiyo.
Yeah.
Hakuna kitu unaweza do.
Makocha ndio wanachangia hiyo.
Inaoma.
Aha. So wewe huwezi una feel hatujafika place yenyewe mimi kama coach wako niambie coach, unajua mimi na feel nataka nicheze hivi, na feel unipe chance to attack hivi hivi, mimi ni wa box to box, ama mimi defending yangu iko hivi na hivi na hivi. Do you think unaweza approach coach on kiwewe na mtu akusikie hapa locally?
Which is I feel like inategemea ni nani. Tuseme mi bado sijajenga ati jina ati wewe ni master ati utaenda yes atakusikiza.
Utaambiwa wewe ni mtoto mdogo.
Kusikiza atakusikiza. Ni aje coach. Lakini huwezi mwenda uweze mimi na feel huwezi enda ati mimi nataka kucheza hivi na hivi. Ah, uongo.
Okay.
Ah, yes. Na feel like sisi huku ukienda uambie mcheza uambie coach ati nataka kucheza hivi na hivi. Ah, itasumbua. Alafu najua sisi pia tunakuwa na ile worry fulani. Utaenda uambie coach hivi, aone ni kama wewe ndo mamba. Sasa ni kama unataka kunipanga.
Oh yeah.
Na wewe umeenda na ile hati ya yenyewe una feel unajibonga. But at the same time ukijibonga hivyo inakuwa tena wewe sasa unataka kutupanga.
Yeah. Pesa ndio tukuue kabisa.
Wewe sasa unataka sasa acha tukuonyeshe ndio unataka kupanga sasa. Na inakuwa tena ni noma. Imekuwa tena ulienda heart fit. Wewe unataka kujibonga but inakuwa tena ni noma. Sasa huwezi tena uenda kujibonga. Sasa tena confidence nayo ikufe. Wewe umeondokea. Nenda ucheze basketball basi ndio jaribu kitu kingine. Yaani itakuwa noma.
Yeah. Kuna question nataka nikuulize, unaweza sema yes, no ama tulenge. Tulikuwa nafanya, tumepiga show na one of the legends but ni modern day, na anasema makocha wa kitambo hawataki kuinvent new tactics na inafanya watoi wa sahii wanapushiwa kwa old generation, na watu wa sahii wanaona ball, sahii wanaona love yao ya ball inaanzia kwa TV. I want to play like Ronaldo, I want to play like Messi. Lakini sasa mtu akienda kwa team, coach anataka kumrudisha ile nini ya kitambo, ile kipa hafai kucheza, sawa? Kipa ni ipigwe, midfielder unachenga nini? Ni ball itoke kwa kipa, offensive 18, shughuli ishe.
Tulenge.
Tulenge.
Tulenge jo.
Fabian, niambie kuhusu familia yako.
Familia yangu, mimi niko fiti, mimi niko na si tuko wanne kwetu. Niko na mdem bigi. Alafu sasa huyo mdem ni ako Murang'a City.
The second born.
Alafu mimi sasa. Alafu ndio bro wangu mdogo.
Okay, sister yako mbigi anadu?
Sisi yangu bigi ni marika tu.
Oh, yeah, yuko Murang'a.
Yeye yuko Murang'a.
Okay, alafu mwingine team dog.
Alafu mwingine sasa ndio welfare huko mtu mdogo yuko Murang'a.
Yeah.
Sasa kuna mimi sasa mchezaji. Alafu kuna huyo mtu mdogo sasa.
Yeah. Tunamngojea Murang'a Seal ama kwa academy.
No.
Unajua Murang'a Seal mko na academy.
Si alikuwa ako huko?
Si Murang'a Seal nimekwambia ni yenyu.
Wewe mtoto wa CEO. Basi.
Ah, eh.
Tell me about your parents.
Buda alikuwa mchezaji.
Okay.
Hata I guess kila akitupigia story alianza ball ndio ilimpea job. Amecheza Green Berets.
Oh. Okay.
Hata hiyo ndio ilimpea job. Sasa yeye ndio hata ndio amemotivate kucheza ball. Yeye ndio alikuwa ananipush.
Okay.
Kijana we, nataka mali sikufika, nataka wewe ufike.
Nice.
Sasa yeye tuseme ndio amenipush. Yeye amenipusha, amenisukuma nini. Mpaka place nimefika sasa.
Mother.
Mathe alikuwa anacheza ni volleyball ama hizi ma volleyball nini?
Okay.
Ma volleyball nini? Yaani familia imekuwa tu sports karibu yote.
Okay.
Sisi hata before ingie kwa hiyo nini bado alikuwa anacheza ball.
Oh. Okay.
Ndo akaliumianga, akaona hapana haiwezi.
Oh.
Akachorea.
Okay. Mzaya ama mother sheka mkukuoch.
Wote.
Eh.
Ah, hiyo ndo moment nilifeel mazee deadly ajabu.
Eh. Ukiwa Murang'a ama
Nikiwa Murang'a. Mathe naye sasa hata nikiwa Tusker na kamini.
Ah, nice.
Ah, ni fam inanipeanga support moja ajabu.
Buda na mother walikuja study.
Wote.
Wakakaa kwa stand wanaona kijana.
Akakaa kwa sana na yule kijana.
Alafu unawaona.
Ah, nilifeel deadly ajabu.
Alafu sasa nikwambie, sitaki udribble, nataka upulo. Ukipata hapa nataka ende pale. Fabian, sitaki udribble, sitaki ucheck. Na gira yenyu ya Murang'a mzee.
Ah, ajabu.
Kama hujui ball, hujui ball.
Ah, kama hujui hapo ndio tunaweza kufanyia kazi, unaweza fanyiwa kazi.
Pale naye mko anatufanyia. Nakumbuka tukikamuko nikiona Kibera Black Stars. Mko mnatufanyia justice uongo. Na mimi nakumbuka mtu ashaitumwa tu akumalize. Huyu mtoi sitaki acheze ball. Tanaambia huyu mtoi Sili kona team talk. Sili kona wase watatu. Sawa? Fabian asicheze ball. Kama asirun. Na make sure keeper control na ainui kichwa. You understand?
Nakuelewa.
Yeah, ndio hata hapo ndio nilianza kuget taka kujua Fabian, ndio nikakumbuka nikale katoi kenye kwa tuchukua. Ya, na hapo kweli ukiwa na madha akiwa hapo
Ah, ilikuwa ajabu.
utakuwa
Huko sili ilikuwa noma, haikuwa rahisi. Ukitaka poa uliza Naivas, atakwambia.
mbona wapigia shope mbaya?
Ah, uliza Naivas ama Uhuru.
Brayo.
Bra, watakwambia yenyewe nini ilifanyikanga huko. Walipigwa 5 juu, walipigwa 5 na ngoma juu.
Sema tu ni tochi tu wanabadilisha mabea.
Ni kubadilisha tu, we switch. 5 juu na ngoma juu.
Wallahi. Sasa sahi, how do you feel Tusker against Murang'a Seal, St. Sebastian Park?
At first na feeling ni pressure fulani, nika pressure, kuna pressure fulani uniingia. But so the moment imefika hiyo ground na feel like ni game kama ya kawaida tu. But sasa fan wangu ni obvious, si ati labda.
Kwa sababu labda fan wako ni madhako peke yake.
Fan wangu ni madhangu, but niko na mafani in denial. Lakini lazima
Oh yeah, kwa sababu hapo lazima.
niko na mafani in denial, juu kwanza nikifikanga hivi kwanza napashwanga vibaya sana. Na tusiwanga ninaangalia mimi, wewe si ndio unabonga nayo na wanifu.
Unalibomoa.
Walibomoa naye tunaongea naye karibu daily. Ah, nikifika home hivi birthdays nini, lakini siku ya game wataki kujua ni birthdays. Unajua huyu ni opponent. But ni ile ni ufan, si ati kuna ugrudge ama ni ufan yani. Ni wana support Murang'a si loyalty basi sio design.
Loyalty.
But at the same time una feeling mwenye anakupasha mwenye anakutusi kimwangalia hivi unashindwa boss ni wewe tena.
Boys.
But after game ndo nataka kupiga picha na wewe ati sijui tumekuhata nini nini. Lakini wewe ndio ulikuwa unanitusi bana, hadi na kaibu naangalia hapana jo.
Ukumbuke tukikosana.
Kumbe but when I feel like ni wachezaji ni mafan. Sasa hata sikai kwa heart ati sijui ulinitusi ulinipasha nini.
Okay.
Sijui after game tena ni ile welcoming home ile. Ile wana wenyewe huyu ni kijana wetu.
Yeah. Yeah, ni mswa homo.
Ni msee wa home nini.
Okay.
So me understand.
Yeah. Game gani imekuwa ngumu kwako hii season?
Sharks. Ay.
Rika yako.
Ay, Sharks naye. Ay, game ya Sharks naoma. Mozart. Tukicheza nao Mozart tukiwapiga 1-0. Ay. Ushaifuata hadi mwenyewe una feel ni noma.
Wasema uliitafuta pia hiyo raundi pia wewe.
Ushaka kwa shape. Unakaa kwa shape like. Tulikaa kwa shape bana. Ai. Walitufanyia kazi. Lakini sasa luckily tulikuwa tushafunga yani. So hata nyinyi mgonge lakini sawa, acha tukae kwa shape tungoje tu ball. Hatukuji. Ama unajua Sharks wako na ile nini ya wanasema ball goal anaanza ball huko amesimama nayo huko. Sasa ni muende.
Endeni.
Sasa pia tunaonyesha kujeni na tuende.
Ilibidi mliwa.
Ilibidi tuende. Tulifuata bana. Sijaifuata ball hiyo. Nilifuata bana. Lakini sasa unajua
Na bado uipati.
unaifuata na upate. Unacheki walikaa na ile strategy, yani walitunasa yani. Sema leo siku na walitukamata. Walitushika vizuri. Vizuri, lakini sasa tulikuwa tushaweka bao. Sina sisi tukikufunga ndio uone net yetu pia utang'ang'ana.
Yeah.
Sasa ilikuwa tu hivyo. Lakini tulifuata. Fuata na tulifuata.
Do you believe, is it true kwamba kama kuna timu ambayo iko na freedom in Kenya Premier League yenye watoi wako na freedom ya kufanyia ball vile wanataka ni Sharks?
Hiyo naweza sema Sharks na kuna freedom ba.
Wewe duia venye unajisikia.
Wewe ndio vile unajisikia na ball. UBG Express. Na feel hivyo na mi personally na feel Sharks yenyewe iko na freedom.
Yeah. Yeah. Yeah.
Jo?
Sio, kuna wase wengi wanasema kweli Sharks ukutana nao mazee.
Hakuna mi Kenya Premier League game ya Sharks hata unaweza sema wewe ni mgonjwa. Kwa hivyo uone next ni Sharks. Yote wanaachilia ngoma tuseme tusidanganyane. Hii Kenya Premier League ukiangalia timu inaachilia ngoma tuseme ambao ni Sharks. Lakini sasa pia Tusker tukikamata pia utaitana.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa hivi lakini Sharks wanaachilia ball. Wanaachilia ball hiyo nayo.
Yeah. Game rahisi?
Hakuna game rahisi KPL. Sasa ukienda Mara Wendo, unaenda kucheza na Mara Wendo ni rahisi.
Ah, mimi nasema yenye kwako ni feel haijakuwa hard.
Sema hii season. Tuseme ni tukicheza na Bidco. Hiyo ndio game.
Sasa.
Police Sacco.
Oh,
Hiyo ndio game tuseme tuli feel like ni game rahisi. But hakuna game rahisi. Hakuna.
Weather shai ku affect?
Weather.
Kimfano ukashindwa kuperform kaa kwenda Mombasa.
Zi. Sinajua sisi huenda hali ya kidogo hata ukifika huko at least una cope na
Oh, yeah.
so wanakuwa at least umezoea.
Kiwanja gani mbovu imekuboi hii season?
Kiwanja mbovu ni boys sasa. Awendo. Mara Sugar.
Nasema kiwanja ni ukweli ni mbovu.
Hiyo ni udu.
Mimi na issue yangu inakuanga tu juu ya gate moja. Juu inaweza cause stampede, huwezi weka pale derby.
Wezi. Ni noma. Ni kadogo.
Yeah. Sema hapo kidogo kuja express noma.
Hapo kidogo uongo wezi. Itabidi umecheza tu boli ya udu pia. Si ground tunaweza sema ni deadly aje hivyo.
Ni kule una work hard towards nini?
Na kuna goals na achievements zangu nimejiwekea. Unajua pia ni fiti pia ku represent pia national yako.
Oh, yeah.
Ni fiti pia kuchezea. Unajua kucheza Harambee pia ni plus pia.
Yeah, sure. Yeah.
So kuna achievement na goals pia mimi nimejiwekea. Na feel like nikimake at least ndakuwa nimejimake proud pia. Juu pia ni kama dream ishaanza kuwa true. Juu pia nilikuwa na wish kucheza CAF, of which pia ndio hii imecome through.
Yeah. Sure.
So it's one of my achievements nilikuwa nimejiwekea na ina make. Sasa najiambia pia yenye kama nimework hard ku make it mahali nimefika sasa hii, bado pia naweza work extra hard ku make hizo zingine yenye pia zangu ni nimejiwekea pia.
6 focus yako iko hapo.
Kenya 2026 AFCON.
AFCON. 2027 I mean.
Next year.
Next year.
AFCON. Itakuwa fiti ajabu.
Hapo unataka. Okay. Nikuulize, wewe ukapata chance kucheza majuu, unakumbuka Dennis Oliech akiwa ilikuwa Qatar, right? Qatar wakimwambia abadilishe nationality. Wewe ingekuwa wewe ungefanya nini?
Hii Kenya yetu pia ina tusidanganyane. Ni noma. Tusidanganyane. Wewe niambie ungebadilisha.
Wewe Sasa mimi sichezi sasa hivi.
Ni noma, hii Kenya yetu ni noma tu.
Hiyo do ungeacha.
Ni noma, but ni noma tu, wewe ni noma. Ni noma. Lazima uko ni mimi niko proud kwa Kenya. Lakini pia ni noma. Hii Kenya, ball ya Kenya ni noma tu.
Do you think wewe kwenda kucheza pro nje ita bring someone different from who you are today? Wachana maslahi na nini na nini, Kiboli yako, kitalent wise yako.
Kiball. Ajabu. Sio kwa mimi niko Kenya kimakosa. Mpira yangu ni ya majuu.
Fabian, nini ushaitaka kuambia buda yako hujai mwambia?
Ah, man.
Nini ushaitaka kuambia mzae hujai mwambia?
Mimi hakuna kitu siwezi ambia mzae. Mzae amenigrow ile amenigrowisha ile design ya. Niko yani ka bro yangu. Bro yangu mbigi.
Okay.
Yes ni buda. But sasa ni kama bro yangu mbigi. Ile design naweza kama nimwambie mzae kuna mdema ameniambia hivi na hivi. Ama mzae kuna shughuli niko nayo iko hivi na hivi na hivi, unaonaje? Yaani amenipelea space ya naweza jiexpress kwa. Hajaniweka ni ile worry ya nikitaka kumshow hivi ata react aje. So hakuna kitu siwezi ambia buda.
Oh, nice.
Mimi naweza jiexpress kwa buda story yoyote. Na mi hufurahia ile design ya akona time ya kulisten kitu tunataka kumwambia.
Okay.
So hiyo ni kitu inanipea hata inanipea hope. Naweza enda niambie buda. Unajua kuna ile design, kuna ile wazazi wenye ukienda kumapproach kwanza unapiga hesabu.
Yeah, true. You think fast.
Naweza mwambia hivi ikuwe tena ni blunder. So mi buda hakuna kitu siwezi mshow. Naweza enda nimwambie mzae ni aje? Kuna hii shughuli na hii shughuli nataka tufanye, unaonaje? Sasa kwanzia hapo ndo ataniguide pia.
Okay.
Aniambie ni aje? Sawa ni hivi na hivi na hivi.
Oh, nice.
So buda mi niko free na yeye mbaya.
Wewe uko happy kuwa na yeye around?
Ah, mbaya. Yaani fam, mi fam support nimepewa na fam ni ajabu. Siwezi sema hawajanipea support. Na hii ball pia unajua unacheza pia ku represent pia familia pia.
Yeah, true.
Na pia unacheza pia kuweka watu wenye wako nyuma yako pia fiti.
Yeah, sure.
So una imagine ukipewa hiyo support na kitu unafanya pia unajisukuma. Unajua pia uko na hiyo energy na hiyo confidence, unajua wenyewe nafanya hii shughuli juu ya watu wako hapa nyuma yangu pia.
Okay.
Alafu sasa mimi kwetu mimi ndio tuseme boy big.
Yeah, ndio boy big, true.
So pia siwezi legeza. Juu najua kuna bro wangu mdogo, kuna mzae, kuna mama. Na kuna masista yangu pia wananiangalia.
True.
So hauwezi legeza, lazima utajisukuma tu pia.
Yeah.
Ndio mambo pia ikuwe fiti kwako, na mambo pia ikuwe fiti kwa watu wengine hapa nyuma na kucheki.
Nice. Hii season Murang'a na Tusker mmechezaje?
Murang'a Tusker. Murang'a inakuwa ni kama wake up call ya nini ya Tusker. First leg nakumbuka tumelimwa bana.
Yeah.
Tumepigwa tupata na Murang'a tunashinda. Second leg pia kuna kama tulikuwa na kadrot fulani. Tukakuja na in short Murang'a haijanifunga mimi.
Sasa
Ilinifunga mara moja season ya kwanza.
mshapigwa unaongea nini na sister yako? Sister yako
Haizi niongelesha ana jamii.
Oh.
Tukimfunga haizi niongelesha usiku.
Oh.
Haizi hata simu yangu haizi shika. But sasa baadaye ndo anakuja sasa ni accept yenyewe tuliwafunga.
Oh yeah, kweli.
Akona passion ya team.
Yeah.
But hiyo time ataka kujua tia ni bro yangu. Ati mimi ni bro yake, ni sister yangu azi.
Aha. Aha. Hapo hayuko kabisa.
Hapo yuko.
Ah, na.
Juu ni job pia. Huwezi haribu kazi, huwezi haribu mahali unatoa unga pia.
Kweli yako kwa tuunga na nini. Tusker kifano sahii offer ikuje locally na internationally. Utaenda kwenyu ama utabaki hapa kwa wenyewe kwa makosa hapo?
Wapi?
Si nasema ukipata offer zikuje mbili. Wewe si umesema Kenya kimakosa, ikuje ya kwenyu na ya Kenya hapa, utafuata gani?
Yeah. Siwezi kuja Kenya. Angu.
Fabian umenimaliza.
Azi.
Unaishia.
Acha tuishi.
But pia mi ni msee na wishingi pia maplayer wetu wakipiga upro. Wakipiga upro. Kitambo ulikuwa unaona wasee, Maisa ilikuwa inapelekanga wasee Norway, alafu unaona msee akishuka from Norway mzee. Unaangalia tu.
Ni big pin mbaya. Ako vizuri. Sasa mwenyewe pia natamani hiyo life pia.
Mtu anaona ukweli.
Juu mchezaji ni kukaa fiti.
Yeah, hiyo nayo ni ukweli. Mazee mimi nimeenjoy sana kupiga na wewe story, my guy.
Nashukuru pia sana juu.
Na at least kuna fan amekuwa akikuulizia sana. Amekuwa akitaka akikuulizia sana sana sana, na nime happy tumekupata hapa hivi na tunakuwish all the best pia ukienda tona. Najua sasa hizo ndio preparation zenye mko sahi.
Hizo profession za CAF hizo.
Tunakuwish all the best na tunaomba pia, mimi kwangu naweza omba sasa uende ung'are, basi njia ingine ifungukie huko.
Bana jo, kweli jo.
Si ndio? Njia ingine ifungukie huko hivyo.
Kweli jo.
Una get. Yeah. I say, hope umejibamba. Si ndio? Usahau kusubscribe, usahau kucomment, usahau kutuambia unataka nani come through. So na question yetu ya leo ni Fabian aliweza kuchezea Murang'a Seal ikiwa level gani? Jibu hapo kwa comment. Msee wa kwanza ndiye anapata our gift hamper. Au sio bwana? Tupatane kwa the next video. Kila mtu anataka kuwe mahali. So kumaanisha hapo penye uko bado una move. So ndio ufike hapo mahali tuendelee kusonga na tuendelee kutia bidii. Subscribe.